Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili raundi ya kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo hatua hiyo itakwenda kuanza mwakani, yani mwaka 2023 mwezi wa pili, kutokana na michuano ile ya kombe la dunia. Simba siku ya leo wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana dakika 33 kupitia kwa Moses Phiri Jenerali akipokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala na kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao moja, na likafanya aggregate kusoma Simba wameshinda magoli 4-1 mbele ya Primeiro de Agosto, kwa sababu Simba mchezo wa kwanza waliweza kupata ushindi wa bao 3-1 kule Angola, na siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli moja. Kwa hiyo ukijumlisha zile 3-1 inafanya aggregate Simba kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa goli 4-1. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 kwa jumla ya michezo yani miwili dhidi ya Primeiro de Agosto kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye naye pia alikuwa uwanjani kuutazama mchezo wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto, ameweza kutoa tamko zito. Anasemaje? Anazungumzia jinsi ambavyo performance ya Simba inavyofanywa, yani ndani ya miaka mitano chini yake basi imeweza kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara tatu na kufika hadi hatua ya robo fainali. Anasema hivi: haya mambo ni mipangilio, tumekuwa tukijiweka sawa na tumechora ramani ya muda mrefu. Kwa miaka mitano tunafika hatua ya makundi mara nne, lakini tuna experience kubwa na haya mashindano. Sawa, wote tuna furaha, lazima tutambuane. Malengo ya Simba sio tu kushinda makundi, lazima tupambane kama majianti wenzetu ili tuweze kufuzu hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi huwa narudia kusema miaka mitano iliyopita nilisema nataka Simba iwe mabingwa wa Afrika. Wengine walikuwa hawaamini, lakini leo tunamshukuru Mungu tumefikia hatua ambayo tunaweza kufanikiwa malengo yetu. Lazima tujiamini na Simba ina mengi zaidi yanakuja. Hayo ni maneno ya rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, na vile vile pia ameweza kusisitiza anahitaji kuongea na kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda kuona maono yake na malengo yake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na atampa nguvu ya kumsajilia wachezaji wazuri katika dirisha dogo la usajili. Huyo ni Mohamed Gulam Dewji akizungumzia ushindi wa Simba na kusema kwamba wao walichora ramani tokea kitambo mrefu, kitambo kirefu, kwa hiyo ndio maana Simba inafanya vizuri kimataifa. Sasa kama ni mdau wa Simba, nayo pia una nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment kuhusiana jinsi ambavyo mwekezaji anajitolea, nini maoni yako, na kama unampenda Modewji, hebu gonga like video hii. Asante, bye bye.